Okay, asante sana. Leo nataka niwaeleze tu ukweli kuelekea katika dabi ya Kariakoo kati ya Yanga na Simba, na tunafahamu kwamba mchezo huu bila kupepesa macho kwamba Simba wanaingia kama underdog ambao watakuwa timu ya pili ili kuweza kuchagiza kupata ushindi mbele ya Yanga ambao kwa misimu kadhaa sasa wamewafunga Simba zaidi ya mara tatu, yani Simba wamefungwa mara nne mfululizo na Yanga. Lakini huu ni mchezo mwingine tena kwa mara nyingine ambao tunaona kama Simba watakubali kichapo, maanake utakuwa ni mchezo wa tano Simba akipoteza. Sasa niwaambie tu kikawaida nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba Jumamosi hii Simba anafungwa na Yanga, kwa sababu kwa Yanga jinsi nilivyoitazama na kwa Simba jinsi ambavyo nimewatazama, ni ukweli kabisa ambao ninauzungumza kwamba Yanga atapata wakati mgumu sana anapocheza na Simba safari hii. Kwa nini? Kwa sababu pamoja na ukubwa wa dabi ama ugumu wa mchezo wenyewe wa Jumamosi hii, lakini Simba mara hii haitokubali kinyonge kufungwa na Yanga. Yaani papatu papatu kabisa naiona sare, lakini vinginevyo hata kidogo Yanga hatoweza kumfunga Simba mara hii. Ukiitazama Simba inavyocheza kuanzia safu yake ya ulinzi, jinsi ambavyo Simba wamejiimarisha kuanzia nambari 2 Shomari Kapombe, nambari 3 Mohamed Hussein Zimbwe, lakini ukiangalia Kamara jinsi ambavyo kwa sasa anacheza katika ubora mkubwa akiwa ni zaidi ya golikipa nambari 1 wa Young Africans Djigui Diarra, ambaye kwa sasa kama msimu unaendelea kuisha ama utaisha kwa haraka zaidi kwa hivi tunavyozungumza, maanake ni wazi golikipa bora wa msimu anakuwa Kamara Pinpin. Sasa niwaambie tu mchezo kati ya Yanga na Simba safari hii, Simba anaenda kupata matokeo. Niulize kwa nini Simba anaenda kupata matokeo? Nitakwambia tu kwamba Simba hatakubali kufungwa, na kama Simba atafungwa mara hii, dhahiri shairi Mangungu, mwenyekiti wa wekundu wa Msimbazi Simba, itabidi ajitafakari kwa sababu gani Simba ifungwe mara tano mfululizo, alafu mwenyekiti ni huyo huyo Mangungu. Manake naiona moja kwa moja Simba ikienda kupata matokeo mazuri dhidi ya Yanga. Sisemi Yanga wana timu mbovu, ila mara hii Simba inaenda kulipa kisasi. Ushindi wa bao 2-1 zinaenda kupatikana safari hii. Ukiwaangalia yule anavyocheza Elie Mpanzu, sioni beki wa kumkaba Elie Mpanzu pale Yanga Afrika, sioni hata kidogo. Nikimwangalia Elie Mpanzu anavyocheza mara hii, unamuona ni mchezaji ambaye amekuja kuibadilisha safu ya ushambuliaji ya Simba. Winga wale wa Simba jinsi ambavyo wanakimbia wakiwa pembeni, wanawafanya Yanga kuteseka sana na waona, kwa sababu Yanga wameshatumika misimu kadhaa sasa. Maana yake baadhi ya wachezaji wamechoka, hawatakuwa na uwezo tena wa kumkaba Elie Mpanzu. Lakini wakati wakimfuata Elie Mpanzu, wanamwachia Kibu Denis Kibdenga mkandaji kuweza kuwakanda. Kwa hiyo unaona strong ya Simba, nguvu ya Simba mara hii inakuwa kwa Kibu Denis Kibdenga, lakini pia na Elie Mpanzu. Yanga wanaenda kupata shida sana. Sasa ili Yanga waweze kuwawini Simba, kwanza wanatakiwa kumzuia zaidi Elie Mpanzu. Mara nyingi amekuwa akianzia pembeni, akitokea pembeni kule. Wahakikishe wanakata umeme, wanakata mawasiliano, Elie Mpanzu asipate muunganiko mzuri. Na ukimwangalia bwana mdogo ambaye wanamlaumu sana, amekuwa akifunga zaidi kwa penati kuliko magoli ya kawaida. Amekuwa akifunga zaidi kwa penati kuliko magoli ya kawaida. Ahoua ambaye ni mchezaji mzuri, lakini bado amekuwa si quality ya Clatous Chota Chama au Pacome Zouzoua. Amekuwa na maswali mengi sana. Lakini katika mechi hii ama katika mchezo huu nawaona wachezaji wa Simba wakimelemeta, wakiwapelekea moto mkubwa Young Africans, Nazungumza kama chambuzi jenereta, nipo tayari kuthibitisha kwa nini naiona Simba ikishinda. Simba haiwezi kufungwa mara hii. Ina wachezaji ambao kwanza ni vijana, wachezaji ambao wanajua wakiifunga Yanga wanaenda kuimbwa katika vyombo vya habari, katika magazeti, kwa mashabiki, na bado hivi karibuni wengi wao hawajapata raha, hawajapata utamu wa kuifunga Yanga Afrika. Kwa hiyo naiona Simba ikienda kupata matokeo kwa sababu wachezaji wake wana uchungu, lazima wawafunge Yanga mara hii. Si kwamba Yanga ina timu mbovu, ila hata mechi iliyopita Yanga ilipata matokeo kwa namna ambavyo Simba tu wenyewe dakika 87 88 Kijili akijiweka mara baada ya makosa ya kibinadamu ya Kamara Pinpin kucheza mpira ambao ulikuwa unatoka nje, anaurejesha ndani, Yanga wanapata matokeo. Lakini mchezo huu unaiona Simba ikishinda kwa sababu ina quality player ambao wengi wana uchungu, ni wapya, wana kiu ya kuweza kuwasulubu Yanga. Lakini Yanga wengi wataingia wakiwa wana mazoea ya kuwafunga Simba. Hiko ndicho ambacho kinaenda kuwaponza Yanga. Si Yanga ina timu mbovu, Yanga ina timu nzuri tu, tena ina wachezaji ikiwezekana ni wazuri zaidi ya Simba, lakini wataingia na mazoea, hawana jambo jipya kwa kuwafunga Simba, ila Simba wana vipya vingi vya kuifunga Yanga. Ukiangalia mashabiki wana deni kubwa kwa Simba, wana deni kubwa kwa wachezaji wao, wana deni kubwa la furaha. Kwa hiyo lazima waweze kupata matokeo Jumamosi. Na kingine, wanajua kabisa Simba kama watapoteza mchezo huu, manake ubingwa ndio bye bye. Sasa ukiangalia Simba imeshapoteza ubingwa mara tatu mfululizo, Young Africans amechukua ubingwa huo. Kwa hiyo ni wazi dhahiri shairi kwamba Simba inataka kumfunga Yanga ili kuchukua ubingwa mara hii. Sioni Simba ikijenga timu, ile ilikuwa ni propaganda tu, lakini Simba inataka ubingwa. Lakini pia mara hii tunaona Simba ikisema imechoka kuteseka, imechoka kuingia kinyonge, kufungwa na Yanga. Kwa hiyo moja kwa moja niseme tu, kiniuliza, naona kabisa Simba wakipata matokeo, tena sio goli moja, kuanzia goli mbili kwenda juu, 2-1 au 3-1, Simba anapata matokeo dhidi ya Yanga. Haya ndio ambayo nimeyazungumza. Sitaki kujua Arajiga atachezesha kwa namna gani. Ni refa mzuri tu, anafuata kanuni zote, lakini Simba itapata matokeo Jumamosi hii dhidi ya timu ngumu ya Yanga.